La uzembe, hajaruka, hajaonyesha reaction yoyote.
Huwezi kuruka mpira aliopiga Starboy Allan Okello, umepigwa kiufundi. Magoli kama yale tushashuhudia sana kwenye mechi za EPL, kwenye La Liga, umeona kwenye Bundesliga kuna mipira inapigwa ukimlaumu golikipa hujui mpira. Yaani mimi kama kocha wa Singida anamlaumu Metacha Mnata kwa lile goli. Mimi namuona kabisa kocha anahitaji vitu vya kujifunza kwenye mpira.
Yanga wanarejea sasa kileleni baada ya masaa, kabla hata masaa 24 hajatimia.
Yanga amerudi sehemu yake ya kudumu. Ile ndio sehemu yake anastahili kukaa. Huwezi kuwa na kikosi bora alafu ukakaa nafasi ya pili, ni haramu. Yanga ameenda sehemu anayostahili. I believe amekaa pale kileleni, hashuki tena, kwa sababu unaona mechi ya jana ya Coast, Chama tayari washaanza kumpiga miplasta huku nyuma kwenye misuli. Ina maana tayari misuli ishaanza kukataa kwa sababu anacheza back to back, na mechi unavyojua ni back to back. Ina maana tayari tunayemtegemea tayari anachoka. Na mimi kiukweli, sikiliza mwandishi, mimi kiwango kizuri, kwa nani anayepinga?
Lakini anaonyesha kiwango bora.
Chongo ni mfalme wa vipofu. Chama kipindi yuko Yanga alikuwa anakaa benchi. Wewe unaona Okello na Chama unaondokana nani? Starboy, dirisha dogo, chukua numbers, jumlisha hizi man of the match za kupeana peana, achana nazo, angalieni numbers. Una deserve kuwa man of the match. Una goli ngapi? Una assist ngapi? Mwangalie Allan Okello, dirisha dogo, chukua magoli ya Chama na assist za Singida, jumlisha.
Lakini Chama ni mchezaji wa timu yako.
Pendwa kabisa, timu yangu pendwa, na nikiona mtu anasema vibaya Simba nasikia kulia. Naliaga sometimes nikisikia mtu anasema vibaya Simba naumia.
Unaumia.
Mbona unasema sasa katika Simba ipo kwenye moto wake, hujawahi kusema lolote jema?
Sio Simba iko kwenye moto, Chama anataka mkataba. Kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna Simba iko kwenye moto na Chama anataka mkataba.
Simba yote wanasema ipo moto, Libasi
Chama haiwezekani, Libasse haiwezekani mchezaji unachukua man of the match mara tano mfululizo, unacheza na vilema hapo uwanjani, unacheza peke yako.
Gueye kachukua dhidi ya Yanga, lakini
Sawa, baada ya Yanga angepaswa achukue Mpanzu, achukue Libasse kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi kubwa.
numbers
Numbers gani? Libasse hajafunga mechi ya jana? Hajafunga?
amefunga.
Kwa nini hajapewa man of the match kapewa Chama?
Chama kapiga assist mbili
Assist ya kona.
Mchome Mudathir anafikisha naye magoli 8 kwenye NBC Premier League.
na mpira amefungwa.
Hebu angalia Mudathiri kafungiwa mechi tatu. Karudi kamfikia Chama. Je, tunampa haipa tu kwa sababu Chongo ni mfalme wa vipofu. Hebu angalia hizo goli 8 na 9, Yanga wanazo watu wangapi? Mwanangu, ukiona timu man of the match ni mmoja, akiumia wewe vuta picha. Chama akiumia kama mimi ninavyoomba, tulia. Kama mimi ninavyoombea, Chama aumie ili na wengine wapate nafasi. Kweli kuna watu wanafanya kazi kubwa hawapewi heshima, akina Libasse Gueye, akina Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi naomba Mungu Chama umie na wao wapate heshima.
Fair opinion, ukiwa fair opinion kabisa.
Kwa Kiswahili.
Yes, unatamani nani katika mechi ambazo zimebaki kutokana na performance yake ambayo anaonyesha katika hizi timu zote labda tatu zinazowania ubingwa?
Sawa, nakuelewa mwandishi.
Nani unataka achukue ubingwa wewe kama Mchome mtu wa boli?
Kwa kweli mimi kama mtu wa mpira naangalia mechi dakika 90. Yanga anashinda magoli ambayo hayana mazonge mazonge. Coast jana walipaswa, tulia, sijamaliza, natoa maelezo.
Unataka nani achukue?
Ilipaswa Coast leo jana wafanye hesabu kama Singida wamtoe golikipa.
Mzunguko ni mkubwa Mchome. Nani unataka achukue? Mchome, swali ni jepesi.
Nani ataka achukue?
Nani achukue?
Aliye bora achukue.
Nani sasa?
Yanga, kwani kuna timu bora zaidi ya Yanga Tanzania? Wao wanataka unigombanishe na wale, wanataka risiti. Yanga ni bora kuliko timu yoyote kwa sababu ndio timu iliyofungwa na timu mbovu. Inauma.
Haya, amefikisha magoli 47 kwenye msimamo wa magoli ya kufunga. Inazungumza nini wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na kuruhusu magoli machache ya kufunga?
Yaani ukisema Yanga ni mbovu, basi ligi nzima imeoza kwa sababu Yanga ndio ina magoli mengi ya kufunga na ina magoli machache ya kufunga. Ukisema ligi mbovu, ukisema Yanga mbovu, ina maana ligi nzima imeoza, ina maana Yanga bado anaonesha ubora. Kwa sababu hayo magoli 47 hata na sisi Simba tuna mchango wetu pale hayo magoli. Unaweza kusema Yanga amefunga timu ndogo goli 47, lakini ukihesabu goli za Simba zipo mbili pale tumechangia. Ina maana Yanga anamfunga timu yoyote katika ligi ya NBC.
Tumeona rotation kwenye kikosi cha leo eneo la beki hajaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaanza Frank Assinki. Watu wanasema ni kama Mwamnyeto sasa wameanza kumweka pembeni pembeni.
Yaani kwanza niwapongeze da Young Africans. Unajua Mwamnyeto baada ya kujifunga kuna baadhi ya wachambuzi wetu sisi walianza kumtoa mchezoni. Yanga wametumia opportunity hiyo kumrudisha leo kwenye mechi na unaona mashabiki wamemsupport. Hiyo ndio maana halisi ya mashabiki wakubwa. Tuzo ya mashabiki bora Afrika ilipaswa iwe Yanga. Mchezaji kakosea, ameingia uwanjani, uwanja mzima umemshabikia hadi machozi yakawa yananitoka. Natamani wa mashabiki wangekuwa na rangi nyekundu. Mashabiki wa Yanga nitamani wao wa Simba. Mwamnyeto kafanya kosa, karudi mtoto wao, wamempongeza, wamemtia moyo kazima dakika zilizobaki, mechi ijayo anaanza Yanga na clean sheet, Diarra huyo anakuwa golikipa bora.
Safi kabisa.
Na Diarra kwa ameongeza clean sheet leo.
Mchome.
Ameongeza.
Mchome, Tangu hapo umeanza interview nimekusikiliza, umetoa pongezi 7 kwa timu ya Young Africans.
Naam.
Timu yako haina pongezi sehemu ambayo wamepatia.
Kwanza Kwanza naomba Yanga mnisamee kwa kutoa pongezi chache. Kwa kweli kwa mpira mnaonyesha pongezi 7 ni ndogo. Mtanisamee, leo siko siku nzuri, furaha imenijaa. Mimi nimefurahi leo Singida kufungwa.
Kwa nini?
Kabisa. Yaani katika watu waliofurahi. Kwa sababu Singida angeshinda, Yanga angeambiwa Yanga ni mbovu. Kwa hiyo pongezi nilowapa Yanga kumfunga timu kubwa kama Singida Black Stars ni chache. Naombeni Singida majukumu ya kushinda, mnajua mechi zenu za kushinda. Singida kuna timu ndogo ndogo hapa mbele mnakutana nazo. Naombeni mkacheze serious.
Lakini wanasema mechi